Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu direct bwana, vikiwa vinawahusu hawa watu ambao ni mafamous always, kwa sababu ndio ambao wanakuwa na engagement kubwa ya watu, lakini pia watu wengi wanapenda kuendelea kuwafuatilia vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. Na hawa bwana, naweza nikasema ni watu ambao wameweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya superstar mmoja ambaye of course anafanya vizuri sana kutokea hapa 255, kitu ambacho of course kimeweza kwenda viral zaidi, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course katika engo ya music tunazidi kuona makucha yake yanavyozidi kupanuka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona machupa ambayo anaachia yanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia ngoma la Shu limeweza kufanya vizuri, ukija Komasava ili ndio limeweza kublow up kabisa, lakini amekuwa na collabs ambazo ni za balaa zaidi, kama collab yake aliweza kufanya na Jason Derulo ambayo of course imeweza kublow up sana. Lakini nje ya hapo pia ana chupa ambalo anakuja kuliachia ambalo aliweza kutease out na moja kati ya ma artist wakubwa sana kutokea Morocco ambaye huyu si mwingine bali ni Saidi Lamjaridi ambaye of course anazidi kufanya vizuri sana katika engo ya music, na ukiingia kwenye numbers za YouTube unaweza ukaogopa zaidi kwa sababu ana 1.1 billion views ambao hawa wameweza kuview baadhi ya ngoma zake, kitu ambacho kinakuonyesha kwamba ana attention kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia katika engo ya music. Lakini tukirudi kwenye big story ambayo imeweza kusababisha bwana, ni hichi ambacho kimekuwa kikitokea kati ya hawa watu wawili ambao nikimzungumzia Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao of course wamekuwa wakipishana kwenye baadhi ya vitu, kwa sababu wote bwana wamehusika kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini kila mmoja amekuwa akimwadmire Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Ukija kwa Zuchu, ndiye mtu ambaye amekuwa akiensure kwamba huyu atakuwa ni mpenzi wake, atahakikisha kwamba anatimiza ndoto zake zile kubwa alizokuwa nazo za kuhakikisha anapata watoto na Diamond Platnumz, lakini nje ya kupata watoto na Diamond Platnumz, kuhakikisha basi anaolewa pia na Diamond Platnumz. Hizo ni moja kati ya ndoto kubwa ambazo Zuchu amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu na ana wish kama zitaweza kutimia siku moja. So juhudi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anazidi kumfanya Diamond Platnumz bwana akae katika ile comfort, na mwisho siku akaa katika ile comfort, basi atampatia mahaba mazito kutokea Zanzibar. Kama unavyojua Diamond Platnumz kuna siku alishaandika katika Insta story yake akiweza kukili bwana hawezi kuachana na huyu mtoto wa Kizanzibar ambaye anampa mapenzi yenye harufu ya karafuu, kwa anamaanisha kwamba Zuchu bwana amekuwa akimpa mahaba ambayo ni ya tofauti zaidi. So wakati anazidi kuendelea kuwa katika penzi hili zito, kumbuka sio kila mtu ambaye anakuwa na wish kuweza kuwaona wakiwa na vibe katika energy hiyo, na hii imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba pia Zari the Boss Lady bwana amekuwa akiwish kutaka kurudiana pia hata na Diamond Platnumz ambaye yeye anapenda kumuita kwamba ni baby daddy wake, akimaanisha kwamba ni baba wa watoto wake, ambao of course ana watoto wawili na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan, na of course hawa ndio wamekuwa ni connector kubwa sana ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kujikuta kwamba wana link up so many times. So wakati bwana kuna hivi vinazidi kuendelea kwenye hizi scenario za mahusiano hawa watu wawili, kuna gumzo kubwa ambalo limeweza kutokea baada ya Zari the Boss Lady kuweza kukifanya hichi kitu kwa moja kati ya mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye yuko naye right now, na huyu si mwingine bali ni Zuchu, akiweza kufanya bwana ile ndoto yake ambayo amekuwa akihitaji kwa kipindi cha muda mrefu, ni kama vile anataka kuidistort hivi au kuitoa isiweze kutimia kwa namna moja nyingine, kwa sababu Zuchu amekuwa akiwish kwamba one day one time ije kutokea aweze kupata watoto kama ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwapatia wazazi wenza ambao ni Zari the Boss Lady na Tanashadona. Ukiangalia kwa Tanashadona ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini huku kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course na yeye pia amekuwa akiwish kutaka kupata hawa watoto kwa sababu amekuwa akiangalia bwana kwenye siku mfano za Father's Day, aliweza kuachia ujumbe pale kuweza kuweka wazi kwamba yule ni baba bora zaidi, lakini changamoto tu ni kwamba yeye hahitaji kuweza kumpatia mtoto, sijui kwa nini kwa wakati huu, kitu ambacho of course kinazidi kumpa stress kubwa sana Zuchu na kuweza kuona kwamba hili swala kwa nini halitimii kwa namna moja au nyingine. Lakini hii inazidi kuwa ni noma kati kubwa sana ambayo inatokea katika mindset naweza nikasema ya Zuchu kuweza kuhisi kwamba anazidi kulose ile focus kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So imekuwa ni jambo ambalo la kushangaza zaidi kwa sababu limeweza kuonekana kama vile Zari the Boss Lady ni kama vile anaingilia penzi sasa la Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kutokana na hichi ambacho ameweza kukisema kwa kuweza kudai kwamba Zuchu bwana hawezi kuja kupata watoto na Diamond Platnumz hata siku moja, na hii sijui ni vigezo gani ambavyo anaweza kutumia na Obvious bwana, ni kutokana na kwamba mama yake pia Diamond Platnumz inaonekana kama vile hana interest sana na Zuchu kwa kiasi kikubwa sana. Naamini kwamba Zuchu amekuja kwa Diamond Platnumz labda kwa mapenzi ambayo ni 100% kwamba anamkubali sana Diamond Platnumz, ndio maana ameweza kumfuata na kuwa mpenzi wake. Kitu ambacho anaamini ni kwamba vile kama Zuchu ameweza kusogea kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa anahitaji msaada katika music, lakini pia alipoona kwamba kuna gap ya Diamond Platnumz ameweza kuonyesha interest ya mapenzi, akaona huu ndio upepo wa kutaka kupitia ili kuweza kufikia ndoto yake kubwa sana kuwa superstar mkubwa, lakini pia nje ya kuwa superstar mkubwa zaidi na kujikuta atazidi kutengeneza maokoto mengi sana kila siku, kwa sababu kuwa na Diamond Platnumz ni platform kubwa ambayo anakuwa anaipata kupata endorsement, lakini pia kujihakikishia kwamba lifestyle yako inakuwa na change kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine, kwa sababu pia utaweza kupata connection ambazo ni heavyweight, na mwisho wa siku unajikuta kwenye music unakuwa na elevate na kujiokotea maokoto mengi sana katika digital platform, iwe ni YouTube, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, iwe ni Spotify, iwe ni Tidal na sehemu zingine tofauti tofauti, na mwisho wa siku pia unajikuta uko katika level za hali ya juu. Hivyo ndivyo ambavyo mamake mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa likilitafsiri hili swala, kitu ambacho kwa Zuchu kimekuwa kikimkata sana. So hata kwa Zari the Boss Lady inaonekana alitumia kigezo hichi cha kuona kwamba kama mama mkwe akukubali, ni kivipi unaweza kufanikiwa kuweza kuolewa na huyo mtu ambaye umekuwa ukiwish wewe kuweza kuolewa naye. Hii imeweza kumkata sana Zuchu na kuweza kujikuta kwamba anakuwa na feel inferior kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kujiona kama vile ni mdogo sana kwa kuweza kuwa na be isolated, lakini pia mahusiano yake yamekuwa akipigwa vita kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi wanatamani kuwa na Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo anazidi kukua katika engo ya music na mafanikio yake ambayo anazidi kuyapata kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.